Welcome back, visitor. Today we are learning about tenses. Karibu. Leo tutakuwa tukijifunza juu ya nyakati katika lugha. Introduction. Utangulizi. Read the following sentences. Soma sentensi zifuatazo. Number 1. I write this letter to please you. Naandika barua hii ili kukufurahisha. Number 2. I wrote the letter in his very presence. Niliandika barua na mwenyewe akiwepo. Number 3. I shall write another letter tomorrow. Nitaandika barua nyingine kesho. Not better. In sentence 1, the verb write refers to present time. Katika sentensi ya kwanza, kitendo andika huonyesha wakati uliopo. And in sentence 2, the verb wrote refers to past time. Katika sentensi ya pili, kitendo aliandika huonyesha wakati uliopita. And in sentence 3, the verb shall write refers to future time. Katika sentensi ya tatu, kitendo ataandika huonyesha wakati ujao. Thus, a verb may refer. Kwa hiyo, kitendo huweza kuonyesha. Number 1, to present time, wakati uliopo. Number 2, to past time, wakati uliopita. Number 3, to future time, wakati ujao. A verb that refers to present time is said to be in the present tense, as I write or I love. Kitendo kinachoonyesha wakati uliopo huwa katika wakati uliopo, kama vile naandika au napenda. A verb that refers to past time is said to be in the past tense, as I wrote or I loved. Kitendo ambacho huonyesha wakati uliopita huwa katika wakati uliopita, kama vile niliandika au nilipenda. And a verb that refers to future time is said to be in the future tense, as I shall write or I shall love.
Kitendo ambacho huonyesha wakati ujao huwa katika wakati ujao, kama vile nitaandika au nitapenda. Thus, there are three main tenses, namely, number 1, the present tense; number 2, the past tense; and number 3, the future tense. Kwa hiyo kuna aina kuu tatu za nyakati. Namba 1, wakati uliopo. Namba 2, wakati uliopita, na namba 3, wakati ujao. Dear visitor, don't miss the next class. This lesson is continue. Usikose kipindi kijacho. Somo hili linaendelea.